So jamani, tuko saa 9. Hii ni saa 9 na tunasema karibuni sana na asante kuwa pamoja na Baraka1 TV. Najua itakuwa ni ngumu lakini itabidi kuimeza. Kuna kitu ambacho sikutaka kuionyesha asubuhi. Yeah. Unaona hao ni wanajeshi wetu wazalendo. Hawa walipigana na M23 Kavumu Mbayo. Mlisikia jana kwamba Kavumu ilikuwa mumoto. Hawa walikuja kuvamiwa na magaidi wa M23 opposition yao. Wakashinda wako napigana panda toute une journée. Ndio ile ambayo niko nawaambia kila siku, Operation Saidia Muzalendo iendelee. Sawa, tusiishie hapa aseme oh wazalendo hivi hivi ni serikali. No, isiishie hapa, inabidi iendelee. Hawa ni ndugu zetu, ni wapiganaji wenzetu. Ona, baada ya kupigana siku nzima wako wanakunywa uji. Angalia uji ambao ni wanaume wanaekelea kula. So sikupenda kwamba labda ningefanya hivi, lakini nafanya hivi kwa sababu sisi watu weusi, zaidi sisi Wabantu, huwezi ambia mtu kitu bila kumuonyesha, hawezi kuamini. Sasa ndugu zangu, sikiza, tufanye hivi na hivi na hivi juu ya hivi, ilifo aone. Tunaona gisi tulikuwa tunafanya ni operation ya kwenda na tembea kwa makambi za uzalendo. Pale mtu akiona sasa ulienda. Nimesema nilituma. Hawezi kuamini. Sasa hii ni yale yenye ndugu zetu wako wanapitia, wapiganaji wenzetu. Ndio maana sisi pia inabidi tusimame tuwe tunawatetea kwamba wanapigana lakini mazingira yao bado hayajawa sawa. Kisha niambie sasa, mtu iko nakula hivi afanye deux jours iko napigana, eske itawezekana? Unaona? Sisi tuko na nguvu bazalendo, tuko na nguvu sana. Kahoko hawezi kukulia hivi. No, hawezi kukulia hivi. Lakini ona gisi tuko tunaishi. Hii ndio mazingira yetu sasa ndio tunaishi. So hapa ni Mbayo. M23 ilikuja kuvamia wazalendo maeneo ya Mbayo na wakachoma kambi baada ya kuwazia ki watawadhibiti. Tulitumia strategies moja tunajua za kusema kwamba tufanye repli strategique mwa hivi ya quelques mètres tu, tukawaingiza. Après kuwaingiza tukawapiga, tukawakunguta, kuwashusha mpaka na Kavumu. Baadaye tukarudia. Unaona? So ndio hizo mazingira ilikuwa huko. Na kitu kingine kilifanyika ni mapigano maeneo ya Kaniola. Jana habari zilikuja Kaniola tombe mu mikono ya M23, ndio Kaniola iliingia, ba M23 baliingia Kaniola, baliingia sehemu zingine, ile ni kweli. Sawa, baliingia pale na moto ilikuwa ni mrefu tu. Unaona? Moto ulikuwa ni mrefu tu. Baada ya kukaa pale kwa masaa kadhaa ikabidi mambo yabadilike. Unaona? Mambo yakabadilika na wazalendo wakareprendre nani controle ya maeneo yao. Ilikuwa ni Kaniola, Muzinzi, Chiriko, Mulamba, yote mu tarafa ya Walungu. Lakini bahati nzuri wazalendo waliweza kurudi na kufanikiwa kurudisha hayo maeneo. Tofauti na jinsi watu wako wanaitangaza kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, jinsi wako wanasema, jinsi wako wanapaka mafuta, lakini ilikuwa sio jinsi wao wako wanasema. Mambo yalikwenda kubadilika na angalau wazawaza wakafanya jambo ambalo ni la maana la kudhibiti hayo maeneo na kuyarejesha tena kwenye mikono salama ya utawala wa wazalendo. So hii kitu iko na maana gani? Maana yangu hapa nitaongea maana yake baadaye. Kitu kingine ni kuhusiana na General Ngoma Nzito. Ngoma Nzito aliwasili Uvira na alikuja Uvira Ngoma Nzito, na huku akimtambulisha mateka ambaye alikamatwa. Alikuja na wanajeshi zaidi ya 7,000 hivi, 7,000, 8,000, 9,000. Yeah. So alikuja na wanajeshi wake kutoka huko milima ya juu baada ya kutwangana na adui, na hivyo amekuja Uvira kwa ajili ya kazi maalum, na kama jinsi unavyojua, na kuweza kumwakilisha na kumleta mateka wa M23 AFC ambaye aliweza kukamatwa na kumweka mbele ya waandishi wa habari.
Na hivyo kijana Mateka aliweza kuzungumza kile ambacho amezungumza kwamba ni Wanyarwanda wamekuja, wamedanganywa kule, sijui waje wapigane hivi na hivi, wachukue ardhi. So mambo ni mengi sana ambayo aliweza kuzungumza, na tutafanya hivyo kwa ajili ya kuweza kukusikilizisha kinini ambacho kimefanyika baada ya muda kuwa mzuri kwa upande wetu. So vitu kama hivi vinatia nguvu. Jambo jingine pia ni General Makanaki Kasimbira John alituma ujumbe. Ujumbe wake tusikiliza kipande asubuhi, lakini kwa wale ambao wameanza kuelewa ni ujumbe. Makanaki Kasimbira John General anasema anachoka na ile kuangaliana na adui. Yaani yeye yuko hapa, sisi tuko hapa. Tuko tunaangaliana tu macho kwa macho hivi bila kitu yoyote. No. Lile swala aliridhishi na inabidi kuweza kuchukua hatua angalau tuone tunaishia wapi, kwa sababu na ni kweli Mai Mai hajawahi kuangaliana na adui hivi. Hapana. Yaani adui yuko pale, mimi niko hapa, tu tunaangaliana macho kwa macho. Macho kwa macho bila action yoyote ya kufanya. Ile Mai Mai hajawahi kufanya. Unaona? Mai Mai ile kitu hajawahi kufanya, na ndio maana kamanda wetu Kasimbira John ameweza kuchoshwa na hiyo comportement na hivyo kuamua kutuma ujumbe mzito kwa serikali. Sasa inabidi tusikilize General anasema nini.
Wa kusikia anasikiaka, wa kusikia anasikiaka tu. Hakuna mtu mwene anakwaka naishi bila shauri. Hapana, watu wote wanaishi kushauri na kuambiana. Kama mimi ninapasha hii message juu hakuna gisi niite umoja moja wenzetu wazalendo wote Kongo nzima, Nord Kivu, Sud Kivu hapana, Mwenga, Uvira, Fizi hapana. Ndo maana napana hii message. Hii message naipana hii comportement yene tunakuwa ndani, si wa maimai, si wazalendo, inakuwa comportement mubaya. Hakuna siku maimai, hakuna siku muzalendo alifanya inga muzima biko naangaliana na adui bila kutupiana risasi. Hakuna siku, hakuna siku adui baliangaliana na maimai hivi, hapana. Vraiment ndo maana nashanga hii hali tunaishi ndani yako ya mzuri. Tujirudishe ndani, sio wa viongozi wazalendo. Tujirudishe sana, tujirudishe sana. Adui biko bitu ya haya sana. Huyu adui tuangaliane kitu ya miezi kadhaa hapa Luvungi, hapa Kamanyola, iko bitu ya haya sana. Tuwae kujirudisha nyuma haraka viongozi, iko bitu ya haya. Bale watu wanaandikiana mikataba yabo ni yabo ile. Sisi hakuna mtu alituangaje, sisi tuko baraia, tunagumuka kwa ajili ya kupigania nchi yetu. Hatuwezi chinjwa kama vile mbuzi. Tuache kujitetea wala tuache kupigana. Tuachane na mambo ya makoordination kama bakordonye, kama tuko bakordonye maviato kama nini hatuyui. Mwene anataka kuwa cordonnier aende Luvungi akuwe cordonnier kule, wala aende afungue kioski yake akuwe cordonnier. Arume gani wala depuis zamani mbona bya makordonnier wala kama makordo kama cordonnier mbona vikukuwaka musiba maimai depuis zamani, leo tunakuwa wazalendo. Mbona vikukuwaka depuis zamani? Munaanza fia nini? Munaanza pigania nini? Tunakuwa tunauana kunini? Tuko napigania mifupa, tunapigania mifupa na minofu iko. Tufukuze ole adui pale, tupange operation. Kiongozi mweneko pale muplene, kama mwene tulikutana pale, kiongozi kihai, kiongozi mweneko pale hapa Bwegera, kiongozi Lamu, kiongozi wa kufuatisha pale, kiongozi mwenzetu banaita Ngoma Nzito iko mupleni hapa Ruberizi. Tunaenda kiongozi kama iko hapa Sange.
Tunaenda kiongozi Nyerere, tunaingia kiongozi Makanaki, hiyo tuko mubarabara, tunafuatisha kiongozi Rene Itongwa, tunaenda mumilima ya juu, tunafuatisha Kashumba, tunafuatisha Ilunga Rusesema, tunafuatisha Jana Lube, tunafuatisha kiongozi Gana bakiwa na Jana Lube pale na Ilunga Rusesema. Kitu gani tuko ndani? Kitu gani tuko ndani? Eh? Mtu anakufaka lakini kama aisha zala anaacha batoto, manake kuonesha akufi. Kiongozi Rukumeta, tunafuatisha wengine ba Mamadu. Sasa munafanya kazi gani? Tuko na kazi gani? Zone ya Uvira tu ile kwanza na taya aba batu tuko hapa sirtu kwanza mwi zone ya Uvira. Nini natuziwia tusipige ole adui pale? Tushimame mara, mwachane na bumambo wa kupigania madaraka, tuachane na mambo ya kupigania madaraka. Depuis tuko mupori, tunayua kiongozi ni nani na wachini yake ni nani na wayulu yake ni nani na nani sage wetu mwana anakuwa na organize ma réunion depuis tuko mupori. Ha? Tunafika hapa barabara tunaogopa, tunatishika na nini? Tunaanza chukiana. Tuachane na mambo ya kuchukiana, tupige sasa adui pale. Tunaenda muzone Fizi pale kuko ya Kutumba, kuko Ngoma Nzito, kuko Kakobanya, kuko mzee Mayele, kuko mzee Mtetezi. Kama vile nilisema mtu anakufaka kama maisha zala akufi, sa vile Kibukila Tresor. Eh? Nini inatuziwia? Nini inazuia Fizi ule adui asisilikane pale, apigwe kinyoka nyoka? Nini naziwia hapa oko Kageregere Muramvya hakuna kitu, bule ni bumachenga bule butapigwa kusegonde bule. Nasema katika jina la Yesu butapigwa kusegonde kabisa. Mina wala pia Makanaki adui hatafika hapa Uvira, achunge kweli atapigwa kabisa, achunge. Tunapanga operation bile byake yuko nasema atapanga, achokoze atie kilolo matako ya Kobe. Tushimame kama tulifanya ile coordination ya operation pale juu operation hayakuwaka bila organisation, ndio maana tulipanga ile operation pale pale nani Luvungi, tukasema Kutumba shimamie Makanaki wa kufatisha Rene na Kamama kama ndo G3 ya ile operation. Ifo tujirudishe, tupige ole adui pale atoke pale, tusijiite tu tutakuwa makordo makordero, kama ni bakordo maviato, kama ni bakushona viatu atuyui. Tuachane na bubitu ya siasa vya kenyeji, si atoko bafanya siasa pana, tupige ole adui atoke pale. Bora tunajipatisha haya hapa mbarabara. Tuheshimiane, kila mambo iko na kivuko yake. Munayua Uvira banani banaigere na banani batoto na banani banakomande Uvira na banani batoto ya Uvira banapigania Uvira na banani batoto ya Mwenga banapigania Mwenga na banani batoto ya Fizi banapigania Fizi. Lakini mnakuwa mnapigania madaraka, mnakuwa kama vile nini? Hakuna siku Fizi itabeba Uvira, hakuna siku Mwenga itabeba Uvira, hakuna siku Uvira itabeba Mwenga, hakuna siku Uvira itabeba Fizi. Msahabu, hiyo ni ndoto ya Farao, hiyo ni ndoto ya Farao. Ni mimi kiongozi Makanaki Kasimbira ndo nasema tuishi mzuri gisi tunaishi na komanda secteur, kwa maana komanda secteur ni jeshi na ndo mtu anatupatia courage. Na sisi wazalendo tuko na komandema ya kwetu, hatuko na komandema na FARDC. FARDC ko na komandema ya kwake na sisi tuko na komandema ya kwetu. Tufanye komandema ya kwetu gisi tunafanyaka kila siku, tutoshe ule adui pale. FARDC ko muvyake na sisi tuko muvyetu. Sisi hatuko bakufuata komandema ya FARDC. Mimi Makanaki na katala kabisa katika jina la Yesu, na kemea hiyo pepo ishindwe katika jina la Yesu. Na ule ameturoga hiyo pepo itutoke ndani, si wazalendo. Hiyo pepo ya kupigania madaraka.
Mungu na shetani banayua nani kiongozi wa Uvira, nani kiongozi wa Mwenga, nani kiongozi wa Fizi. Tutapigania nini? Ule kiwelewele ndo atania pigania madaraka. Mwanaume kama Makanaki na anapigania madaraka, wala mwanaume kama Ngoma Nzito, wala mwanaume kama vile Yakutumba, wala Kashumba, wala Nyerere, wala Ilunga. Hapana, huwezi pigania madaraka. Na kama sisi tunapigana madaraka, sie ba sage ya wazalendo, kama vile vichwa wazalendo, manake tuko biwerewere, hatujitambue na hatujijui. Hapana, tujikomporte kama wanaume, tusimame kama wanaume, tusipiganie ka 100 francs kene kiko kichwa na migulu akarasho wangali banatuma ka 10,000 ka 30,000 tafanya nini kuba kuma milioni wazalendo? Tupigane pale, tupigane pale, mwache kuuana na vitu ya ovyo. Ha? Samadari na Luvumbu mujirudishe kumustari. Samadari na Luvumbu mujirudishe kunjia yenyu yene mulikuwa ndani depuis zamani, mwache na mambo ya kenyeji. Na Felix alijirudishe pale gisi muliishi Samadari na Luvumbu, Mika, nani aya ya mwenzetu Felix na Jonathan, mujirudishe kumstari yenu. Neno ya kufuatisha pale, napenda kuambia serikali itukamate kama banaume, kama batu. Tunakufa kila siku, lakini ni vitu ya ajabu hapa Uvira tuko mu operation me mataxe usiku mchana, mataxe napanda, mataxe napanda. Tuachane na ile mavantire na ile kuwa nashimamisha makamio mabarabara ya maessence. Leo kama makamio inachoma watu pale ku frontiere, eske kuko shefu mwenye atasamba pale watu pale ku frontiere? Mwache kuzuia magari pale, mwache magari ipite na amani. Mbona mnataka tujere kama tuna akili? Mtu kamate kama wanaume. Mtu kamate kama wanaume. Ni mimi Makanaki ndo nazungumuza. Tena nasema na roho moya na decision. Na decision. Nasema na decision. Mko nataka mzarao watu, tuko tunashinda tunatoboka matumbu hapa, tunazika watoto hapa, kisha mko mna déranger bazazi yetu liko banashinda banachuruza hapa. Mataxi yanapanda usiku mchana, tuko mu operation di. Mwachie watu amani. Iko vitu ya haya. Mimi Makanaki nasema hii message kwa maana serikali yote ya Kongo ijue. Niko naomba service mie kama kuporo kama frontiere banihangaisha mimi Makanaki. Inamaanisha nini? Service gani? Yokatala mimi Makanaki sina ordre wala sina droit ya kupitisha kitu pale, sio faveur, iko droit. Iko droit, haiko faveur, iko droit. Napenda kupana message kwa autorité yote basikie. Iwe ya mara kwanza mara mwisho. Kama mimi Makanaki najitoa kupigana, niko mbolea, hapana kunisumbua di. Kama niko na service, mshinde mko mnanihangaisha akili. Mko mnanikulisha ngapi? Mnanipatia ngapi? Tunapoteza basoda ngapi? Mimi Makanaki napoteza basoda ngapi? Mimi mwenyewe nilipata shida pale. Nani mtu wa service hata moya alikia niambia Makanaki kamata pole amili furahi. Hamuna haya kusumbua mtu kuma frontiere wala kunani. Kama niko na service napitisha ka kitu kangu pale tena kiko wazi, naambia ba autorité bote, inakuwa kukulalamika Makanaki alifanya hivi bila haya. Mkome na mkomaziki. Msishinde mnatusumbua akili. Mulitoka hapa jana, mulikimbia hapa, mkaenda muliacha mwingine yote wazi. Kwanza komanda secteur ni mwanaume. Komanda secteur ni mwanaume, nasema komanda secteur ni mwanaume. Tede mwene iko Kinshasa ni mwanaume, kwa maana balikaza roho hapa. Tede ni mwanaume, komanda secteur ni mwanaume. Di, mnapenda kuzarau watu juu ya nini? Napenda kuambia musiderange wazalendo na musilete makomandema ya kenyeji hapa mzone ya Uvira, mzone Fizi, mzone Mwenga. Acha batu bajigere. Zone Mwenga jigere, adui atoke mzone yako. Zone Fizi jigere, adui atoke. Zone Uvira mujikomande gisi mnakuwa na jikomande, adui atoke. Pale kwenye adui anatoka, mimi Makanaki tunaenda Fizi ya kutumbana kiaka Uvira, tunafanya operation Fizi ya kutumbana tokaka Fizi anakuya Uvira. Mimi Makanaki natokaka Uvira naenda Fizi na Bamwenga vile vile. Tunajuana. Kama mwenzako anaingilia na nyoka munjia yake, ifo tunamurenforcer ile nyoka itoke. Kwene nyoka inaingilia pale, unapasha toka kwako, unarenforcer mwenzako muile parcele yake juu nyoka ikishatoka kwako itaingia mwake. Na ndio vile, lakini hapana kuleta makombane basa kinyeji zina kichwa na migulu. Makanaki hivi, Ngoma Nzito hivi, Yakutumba hivi, foka mike hivi. Hapana.
Acha concentration ikuwe Bukavu, bazalendo bote biko Bukavu, bajikusanye, tuko tunabarenforce Bukavu. Uvira Kamanyola ipigwe na Bukavu ipigwe mara moya. Bote batoto ya Fizi ya Mwenga biko hapa, batoto ya Bukavu biko hapa, biko hapa, tuko sie bote hapa. Kuanzia leo tunaanza renforcement, bana renforcer kwenda Bukavu, tunapiga Bukavu, tunapiga Kamanyola ku seconde moya, tunapiga ku seconde moya.
Moya.
Kama foka Mike eko hapa, apande ende renforcer kule, apande ende renforcer, a renforcer babiana bafanye kazi. Tusikwe tu ba Makanaki ba munjia, bafoka mike ba barabara, ba ya kutumba tu ba magari, ba Makanaki ba magari, ba ngoma nzito ba magari, ba Rene ba magari, ba nani ba kamama ba magari. Hapana, tufanye tu kazi, adui atoke mwinchi yetu. Serikali ikubali na iwe kama iko na banaume, na serikali haikutupatia vitu tupigane, tulivipata kwa nguvu zetu. Kumbe serikali yetu yote cha kufanya tuingie kwenye adui iko kusekonde na kuminiti, hatuchungi ordre ya mtu. Kwa maana Kinshasa haiko ndio peke ndio tulijikusanya, na ndio maana tunajikusanya juu tunaonelewa na tunakufa kienyeji, na ndio maana tulijitoa tukaacha mambo zetu mashamba zetu tupiganie nchi yetu. Na bene kuacha masomo baliacha, na bene kuacha makazi yao baliacha juu tufie nchi. Sasa hapana kutujere mubaya wala mtukomando baya, tunakatala ile maordre yenyu. Mwache batu bachuruze na usalama, acha mabare fungue, kila kitu kitumike. Kila kitu kitumike. Pasi ya kufuatilia pale. Hii magari iko natoka Bukavu, ifale wewe na control, ba wewe na control mzuri. Na bale ba chauffeur biko banakuya, bawe ndo bene batakuwa banabeba tena gari zao, na bale bale ndo banarudia nazo. Na tunasopa mzuri nini iko na kuya ndani. Shofere mwenye atakamatiwa tu na teni na risase moja, ayuwe naye aikuweko. Shofere mwenye ko naleta makamio anakamatiwa tu na risase moya mugari, unakamatiwa tu na teni ya kijeshi mugari, ujue au kuweko. Na ule ule shofere mwenye anatembezaka awe ule ule anabeba na ndo anarudisha, na apigiwe picha na majina yake na karti yake kwe pale. Hapana aseme oh, huyu alibeba leo, huyu anarudia. Hapana, juu adui ana nguvu ya kutoboa hapa. Hakuna ile ndoto ya Farao kuingia hapa Uvira, lakini anafanya strategia kusema akuye kama vile mwanafunzi, aingie Uvira kama vile mwanafunzi, aingie Uvira kama vile mchuruzi, ataenda kia kama vile chauffeur, ataenda pita ti Maburundi kule, anaingia ti ma Tanzania, anakuya ti mpaka hapa na boti wala bato, anaingia Uvira. Adui tosha hiyo strategie yake yote, na hapa Kalundu ifo tunafuatilia mwene, tuna suspect tu ayue aikueko. Na hivi tunaanza tena misako Muuvira, tunaanza misako Muuvira. Ule mwene anakamatiwa tu iko suspect, uyue aiko eko. Juu si hatutatia betiza ya kufuga adui wala ya mtu mwenye kuchanga akili na adui. Aba bakomersa bote, batu yote banajiita biko bakomersa, atupendi relation na badui. Na kama mnaendelea kutia relation na badui, vraiment tutakosana na mtafika ku degré ya mwisho. Mtoto wa Uvira mwenye anaendelea kujinua kwa adui, kwenda pana mawazo na adui, anakuwa informateur wa adui. Bakisha kutambua, hapana kusema takia na Makanaki juko lipasa yangu ndakuacha. Vraiment ujue ni mambo mawili. Masikio ya mbuzi nasikiliaka mchungu. Hii ndio message napenda kuwaambia. Vraiment na basi sana hii message tembe kwa kila mtu. Na mwenye asikii atajisikilia kwa masikio ya mbuzi nasikiliaka mchungu. Na waambia tushimame tutoshe ule adui iko pale. Kwa maana adui hakuna keni atafaza, adui ana chochote. Nasema kwa jina la Yesu, naamini Mungu ashachora kila kitu, tutoshe boga. Ule mzalendo yuko na boga atoshe boga. Ule mzalendo yuko na mashaka atoshe mashaka. Asante, Mungu atubariki. Amena.
Naam, asante sana, asante sana. Haya ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa jioni hii ya saa 9. Mengine tukutane saa 12. Serikali ya DRC imetoka, nafikiri umeweza kuisikiliza. Tutasikiliza tu baadhi ya nomination ambazo zilifanyika hiyo saa 12. Nini ambacho nani na nani amechukua wapi. Eliezer Tambwe amepewa mwakilishi wa waziri wa defense nafikiri na Kombata, so big up sana kwake, na kwa wengine Anzuluni pia Mubembe mwenzetu na amepata, amekuwa waziri msaidizi, big up sana, amekuwa naibu waziri. Ya, ni sawa, ni sawa. So tukutane saa 12.